YouTube hailipi. YouTube hailipi kabisa wasanii. Ah, usikasirike sasa, usikunje sura, ngoja nikuelezee, si ndio? Ngoja nikuelezee kwa nini YouTube hailipi. Nipige kwanza miwani ya kichambuzi. Nka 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 nka. Perfect, si ndio? Sasa iko hivi, nimepokea DM nyingi sana. Wasanii wananitafuta, wananiuliza na wananiambia, bro, nikuandalie shilingi ngapi unitengenezee YouTube inayolipa? Nikuandalie bei gani? Mwingine anafika mpaka mbali zaidi, anambia brother, na 100,000 hapa, nataka utengenezee channel ya YouTube inayolipa. Sikiliza, YouTube hailipi kwa sistimu hiyo ambayo wewe unaifikiria msanii. Ili uweze kulipwa na YouTube ni lazima uwe na subscribers 1000 na watch times 4000. Kwa maana hiyo kwamba hiyo channel yako ya YouTube ambayo sasa hivi na subscribers wa 3, 6 au 15 au subscribers 100, hiyo hiyo unayoitumia sasa hivi, ukitimiza vigezo vya subscribers 1000 na watch times 4000, utaanza kulipwa bila tatizo, bila shaka yeyote na YouTube. Kwa hiyo utakachokifanya ndio ukishafikisha vigezo hivyo, kuna OTP utahitaji pale uzipate, ambazo una apply katika sehemu ya monetization pale, alafu zitatumwa kwa njia ya posta. Kama vile unavyofungua ile WhatsApp, kuna zile namba unatumia za verification. Sasa wenyewe YouTube wanakutumia kwa njia ya posta, wazitumi online. Sawa? Kwa hiyo una apply zile namba, una select sanduku la posta ambao utaenda kuchukulia. Baada ya 2 weeks, 3 weeks zinakuwa zimefika. Unaenda unachukua zile namba, unafungua ile bahasha, unakuta namba zimeandikwa, unazijaza pale YouTube, account yako inakuwa verified, tia na account yako ya benki pale, unaanza ku withdraw mipunga hivi. Waa! Hela kibao. Hizo ndo tricks ambazo unaweza ukazifanya kulipwa na YouTube, lakini hakuna channel inayosema eti ni YouTube ya kulipwa. Ukiona mtu anakuambia hivyo, huyo ni scammer, ni IT wa mchongo, ni distributor wa mchongo, anataka kukuibia msanii. Shtuka. Make sure na follow kwa sababu hizi tips hizi ni nzuri sana na zinakufaa wewe. And bye bye.